Mtu yoyote mwenye atakubali mimba yangu, mwenye tutaishi na yeye, tukae pamoja. Napenda mwenye anapenda kwenda church. Sunday ikifika tunaamka asubuhi, tunakunywa chai, tunaoga, tunaenda church. Yeah, niko na ball.
Uko na mimba?
Nilikuwa na chali, nikaenda kumvisit, akanikaribisha na drink. Sijui aliniekea nini sababu sikuelewa. Nikajipata tu sina nguo. So kukaa 3 weeks nikapata niko na ball.
Wow. Majina unaitwa nani?
Joy Mukami.
Joy, umetoka wapi?
Embu.
Uko na miaka ngapi?
24.
You have 24 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na wajamaa bado, tukamwacha hapa na show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Joy Mukami.
Unaitwa Joy Mukami. Joy, umetoka wapi?
Embu.
Wewe ni msee wa Embu? Wewe ni Muembu?
Yeah.
Ehe, uko na miaka ngapi?
24.
Eh?
24.
You have 24 years.
Yeah.
Ehe, salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Muriega.
Wanasemanga muriega. Wameru kwani ni Wagikuyu? Embu ni Wagikuyu ama Kiembu ni tofauti na Gikuyu?
Lugha huwa Huwa tunaelewana.
Eh? Oh, huwa mnaelewanwa. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Mogas.
Eh?
Mogas.
Mogas. Mogas iko wapi kwa wenye hawajui?
Makadara.
Mogas iko hapo Makadara. Ehe, do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto sahi. Hey, Joy, fanya hivi, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona uliniinbox?
Sababu nataka mtu.
Eh?
Nataka mtu.
Unataka mtu. Uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
4 months.
Oh, umekuwa single 4 months. So tuseme hujakaa sana.
Ah ah.
Hey. Sasa fanya hivi Joy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukipata mtu mwingine asi repeat the same same mistake.
Nilikuwa na chali, nikaenda kumvisit, akanikaribisha na drink. So sijui aliniekea nini sababu sikuelewa. Nikajipata tu sina anything. I mean, sina nguo. So kukaa 3 weeks nikapata niko na ball. Kumpigia simu hatashiki, kumpigia tena ameniblock.
Wow. Unasema ulikuwa na chali. Side gani?
Kasarani.
Eh?
Kasarani.
Ni msee wa Kasarani. Ulienda kumtembelea, akakuwekea kitu kwa drink na hukujua ni nini?
Eh.
So after hapo ukajipata huna manguo na sahi after that ukapata uko na mimba.
Eh.
Ilikuwa lini maybe?
Mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Hii mwaka hii?
Mm.
Ehe. So haya. Hii mwaka which means uko nayo ama kulienda aje sasa?
Niko na ball.
Uko na mimba?
Yeah.
Wow. So saa hii venye tunaongea saa hii.
Yeah.
Ehe, haya, huyu jamaa ukimtafuta maybe ulikuwa unajua penye anakaa?
Mhm.
Ulikuwa unajua penye anakaa? Ushaenda huko kumtafuta?
Nope.
Na ukimpigia simu?
Haipatikani.
Hapatikani. Na ukipiga na namba nyingine maybe?
Hachukui.
Hachukui. Wow, na mlikuwa mmekaa naye kwa muda upi?
1 year.
1 year. Ulikuwa mnamtembeleanga ama hii ilikuwa for the mara ya kwanza?
Ilikuwa the first time.
Ilikuwa the first time. Wow, guys maze, warembo, kama uko hapo nje, before utembelee jamaa, jua jamaa vizuri. Hii Kanairo imejaa na mambo mingi. Unaona Joy hapa, kulingana na story yake, alienda kutembelea jamaa, jamaa akamwekea, niite mchele ama pishori, niite tu mchele, alimwekea kitu kwa drink, akakunywa, akableki, kuamka asubuhi hana manguo. So jamaa alimpea mimba from there. Jamaa akaenda missing. So tuko hapa na Joy, ako na ball, anataka ule mtu mwenye ako serious, mwenye anaweza mtake care, si ndio?
Yeah.
Ehe. So haya, uliambia wazazi maybe kitu yoyote ama ulinyamaza tu?
Sikusema. Mtu niliambia tu is my auntie.
Uliambia tu auntie yako. So alitake any action ama iliisha tu hivyo? Ama ulijikubali na ukaamua utalea mtoto?
Sasa niliamua hakuna haja utoe mtoto, mtoto ni baraka.
Hiyo nayo usijaribu. Kwetu tunakataa hiyo. Kwanza Waluhya ukijaribu, kwa Waluhya huko kwetu, umepata mimba ujaribu kutoa, wewe, wewe, wewe. By the way, si vizuri, abortion is a crime. Hiyo unafungwa jela. Ehe.
Alafu nikaingia pale YouTube, nikawatch mavideo ya watu wenye wanatafuta watoto hawapati. So na imagine wanatafuta watoto na mimi nataka kutoa mimba. Alafu nikasema hiyo haiwezi happen.
Hiyo nayo uli make correct decision, hakuna haja ya kutoa mimba. So from there hamjaonana na huyo jamaa?
Ah.
It's so sad maze, but pia ni unajikubali tena, maisha inaendelea, si ndio? Vitu happen kwa life zenye hutaki na zina happen na una overcome tu na maisha inaendelea, si ndio? Sasa fanya hivi Joy, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, unataka mtu anakaa aje?
Mtu yoyote tu mwenye atakubali mimba yangu, mwenye tutaishi na yeye, tukae pamoja. Napenda mwenye anapenda kwenda church. Sunday ikifika tunaamka asubuhi, tunakunywa chai, tunaoga, tunaenda church. Yeah.
So unataka tu mtu yeyote mwenye anakubali na mimba na akuwe God fearing mwenye mnaenda na yeye church.
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje unasikia venye Joy anasema, unataka ni connect na Joy. Joy ako, umesema miaka?
24.
Ako na 24 years, ako hapo Makadara na ako, haya, mimba ni ya miezi ngapi?
3 and a half.
3 and a half month. Eh?
Yeah.
Ehe. Joy ako hapa, ako pregnant ya 3 and a half month, anataka mtu. Kama uko hapo nje, uko ready kumtake care na mtoto wake mwenye anamtarajia, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Joy ako sawa, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
No.
Hauna jambo lako la mwisho?
Tunawapenda. Yeah.
Ehe, Joy anampenda. Guys maze, it has been good. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda.